Habari ya wakati huu, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika ziwa Nyasa, Tanganyika, hali kadhalika ziwa Victoria. Lakini katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa ukitokea kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Hivyo basi TMA inatoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Mafia, Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja. Lakini katika ziwa Victoria ni kwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu na Mara. Hali kadhalika katika ziwa Tanganyika ni kwa mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa, na ziwa Nyasa ni katika mikoa ya Ruvuma, Njombe pamoja na Mbeya. Hivyo tunatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya upepo huu mkali. Hata hivyo, hali ya baridi zaidi inaonekana bado ni nyanda za juu kusini magharibi, ambapo kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mji wa Mbeya. Na hali ya ukavu inaonekana kuendelea kutawala maeneo mengi ya nchi, hasa eneo lote linalozunguka ziwa Victoria, Arusha, Manyara, Kilimanjaro, pwani ya kaskazini, Morogoro, pwani ya kusini, mkoa wa Ruvuma, nyanda za juu kusini magharibi, Dodoma, Singida, Tabora, Katavi pamoja na Kigoma. Mpenzi mtazamaji, ni kushukuru kwa kujiunga nami na usiku mwema.